Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Samuel Bernard, nakaa Marunga. Kwanza naomba samahani kidogo kwa sababu ni paralyze. Kwa hiyo unajua mtu aliye paralyze kwanza anajua soko ilivyo. Yaani mtu akisha paralyze anaweza katika sehemu yani kapiga na kuongea. Kwa hiyo naongea kwa kigugumizi kidogo, lakini naomba tuvumiliane kidogo. Kwanza ilikuwa mwanzoni nilikuwa nafanya kazi upande wa Zambia. Kuna province fulani hivi. Baadaye wakati nafanya kazi kule ikafikia sehemu nikaugua, na nilipougua hapo kilicho nani kutokea pale, mkono nikaanza kushika kama na ganzi kidogo, nikaona yani kama ni jambo la kawaida, unaona. Lakini kwa sababu ya mahubiri aliyohubiri mtumishi wa Mungu juzi juzi hapa hivi, nimeona kwamba kumbe tatizo dogo ukipotezea inafika sehemu linakuletea matatizo makubwa. Nilibaki naendelea taratibu taratibu, nilifika sehemu nikamaliza kama mwezi mmoja hivi nina ganzi vidole viwili, na ikafikia sehemu nikapigwa soko mkono mzima, na nikapigwa soko mpaka na mguu, nikaacha kutembea, nikaanza sasa kujivuta, nikashindwa sasa nifanye nini, nikaanza kuparangana hapa na pale hapa na pale, na yaani maana ni kwamba yani hakuna kilichoweza kutokea hata kimoja. Basi nikasema basi haina tatizo, nikaendelea taratibu, nikaanza yani kujitibisha kwa mambo mbalimbali, nikaona sasa haina shida yoyote. Sasa yani kilichokuja kutokea na uchumi wote sasa yani ukaanguka wote, unaona? Yaani uchumi wote ukaanguka, kila kitu kikashindikana. Yaani ukiambiwa kwamba uchumi unaanguka, ni kweli uchumi ulianguka. Maana nilikuwa na kulikuwa na posta mbili hapa zilikuwa zinapita hapa katikati hapa. Zilikuwa zinatoka Kahama kwenda Katoro, na zikia sehemu mpaka zote zikaharibika na mpaka nikaziuza. Kosta moja nilikuwa nanunua milioni labda, nilikuwa nanunua milioni 45, ikafika sehemu nikawa naziuza mpaka shilingi milioni 5, milioni 4. Yaani maana kwamba nilikuwa changanyikiwa. Na nilipofika sehemu nikapigwa hiyo stoko hiyo sasa, na mambo yakashindikana zaidi. Kwa hiyo yani nikafikia sehemu yani hata kufikiria nikawa hata sifikirii, yani siwezi nikafanya jambo lolote la maana. Nikaona sasa nifanye nini? Sina ujanja wowote. Basi tukaanza kujitibisha kwa njia ambazo sisi tunajua za kimataifa, unaona. Na sasa basi haina tatizo. Tukaenda tukaenda tukaenda. Ikafikia sehemu nikaona sasa mimi mbona si nani, yani siponi. Unaona? Nimepata tu unafuu, sawa, mkono umepata sense. Ila sasa shida ni kwamba yani hapa mpaka dakika hii ninavyoongea hapa sasa hivi mkono hauwezi ukaandika na wala siwezi kalia hapo. Nikaona sasa nitafanya nini? Basi nikaona haina shida. Na mambo mengine sasa kwenye uchumi na mengi yakawa ni magumu, yakashindikana. Kila kitu kikashindikana, kazi zikashindikana, kila kitu yani nikawa mimi yani kitu yani nikiongea kama kitu kimeshindikana, kweli kilishindikana. Mpaka nikafikia sasa kwamba hivi sasa mimi ni wa nini hapa duniani? Lakini nikaendelea kujipa nguvu, nikasema basi haina tatizo. Basi kwenye upande sasa wa nani wa familia kawa inasema bwana wewe fanya yani kwamba yani nenda tu kwa waganga wa kienyeji kusudi unapoenda kwa waganga wa kienyeji yani upate nguvu zaidi. Nikasema hapana. Kwa sasa hivi mimi nimekubali kuokoka. Yaani hapa sasa hivi nimekubali, yani sitaki mambo mengine yote yale. Sasa nikashangaa. Nifanye nini? Nikasema basi haina tatizo lolote. Kwa hiyo nilipokuja naendelea, kuna kitu fulani ambacho yani tulikuwa tuna yani nilipewa ya waganga wa kienyeji. Yaani nilichukua maamuzi mazito sana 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 sana. Nikaamua kuvichoma vyote.
Basi nikatishe zamani, lakini kwa hiyo mpaka dakika hiyo mwezi wa 2010 na 2019 nafikiri nikapata na majanga mengine, wakati bado nimeparalyze nikapata na majanga mengine. Mimi nikavamiwa na majambazi hapo kwangu hapo Marunga hapo. Nilipovamiwa na majambazi hapo Marunga, wakati nimeparalyze na nikavamiwa na majambazi, yakafika pale kwangu muda wa saa 2 kamili usiku. Yafika sasa yale kupiga sana. Kwa hiyo kilichotokea, kuna issue nyingine tena sasa, maendeleo yalipogoma sasa. Mwanamke akasema hivi, bwana wewe, cha msingi nenda tu kwa nani, kwa waganga wa kienyeji kusudi upate nguvu zaidi. Unaona bwana? Sasa mimi kwa nguvu za nani za kwa waganga niweze nikaenda kwa sababu gani? Hata mwanzoni nilikaa kule kwa waganga muda mrefu sana. Nimetembea, yani Songea nilienda, Rufiji kule nimefanya, yani nimesotea sana kila sehemu. Yani mimi kwa kusotea, yani nilikuwa nimekuwa konki. Unaona? Kwa hiyo kwa design hiyo nilikuwa yani kila sehemu nikishaambiwa kwamba kuna sehemu fulani kuna kazi, nilikuwa na pale pale nanyanyuka naondoka. Unaona? Sasa nikaona kwamba sasa yani hapa na ninapokuwa naenda si kwamba eti naenda kupata kazi. Nafika tu sehemu nadanganya kazi na inashindikana, narudi nyumbani. Kilichokuja kuniumiza zaidi zaidi akilini sasa, mwezi ulioisha ni jina langu lilitoka tena kule Rufiji, nikaenda tukafanya interview, na tulipofanya interview kule wana utaratibu wa kukaa mpaka siku 6 wanakuangalia, na siku 6 zile hizo zote ni yani nilikuwa naangaliwa mimi tu peke yake. Unaona bana, wengine wote hata hawakuweza hawakufanyiwa interview. Unaona bana, na kilichokuja kutokea mimi nilifanya interview na nikapewa kuchimba mpaka mashimo 5 ya mita 10 10, maana kwamba mimi profession yangu ni driller. Unaona? Sasa nikachimba mpaka mashimo 5 ya mita 10 10, maana kwamba nikaenda yani nikatoka yani ninajipa matumaini ya asilimia 100 kwamba hapa nimeshapasua hapa. Lakini wale ambao hata hawakufanyiwa interview hata kutestiwa tu hata kidogo, hao ndio yani wakataona kwamba hivi wao ndio wamepita. Mimi yani niliumia. Nikasema basi haina shida. Nikasema basi Mungu kama amepanga kuna kazi nyingine basi itawezekana mimi nirudi. Niliporudi na nikaja nikachukua maamuzi kwamba sasa mimi natakiwa nianze kuokoka. Natakiwa nianze kusali sasa moja kwa moja, iwe isiwe. Mwanamke akawa anasema bwana oh acha nini, anasema mimi bwana nataka nisali moja kwa moja hata kama iwe nini, iwe jua iwe mvua, yani mimi nataka nisali sasa hivi. Basi akasema haina tatizo. Na nimekaa nilikaa najaribu kuandika nani maombi yangu hapa, unaona, na ninapofika sehemu mtumishi hapa anakuja, anapotuita kuja kuombewa, najitokeza, anatuombea. Siku nyingine tena najitokeza hapa hivi, anaomba, unaona. Basi hitimisho sasa kwamba yani ilikuwa ni jana muda kama wa saa 2 hivi, kuna mtu mmoja hivi alikuwa ni bosi wangu wa zamani, akawa nimempigia simu jana, akasema hivi, unaweza ukaja Morogoro? Nikasema anasema hivi, lakini kama huna kazi, lakini kama huna kazi sawa. Akasema sasa mimi Morogoro pale sina nauli, sasa nitafanyaje? Basi akasema ngoja nifanye mchakato. Alichokifanya akawa amenitumia tayari shilingi 60,000 jana muda wa saa 2. Unaona bwana, akawa anataka niende Morogoro. Sasa Morogoro akawa anasema hivi, yani ufanye haraka iwezekanavyo kwa sababu gani? Mashine pale sasa hivi imepaki, haina watu. Sasa na mimi nikaona kwamba sasa kesho ni Jumapili, nitaenda nitafanya nini? Na mimi lazima kwenye ibada nitakuwa niende. Sasa nilichokifanya sasa, yani nikaanza kutafuta watu mbalimbali, najaribu kushirikiana nao kupata mawaidha. Unaona bwana, basi mambo yale kuja kuonekana kwamba basi lazima niingie kwenye ibada iwe isiwe. Yule tajiri akiamua kusema kwamba bwana huyu bwana sasa wewe umenani umepuuzia, basi itakuwa ndio hivyo, Mungu atakuwa amepanga hivyo. Unaona? Kwa hiyo mimi ni yani nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kumbe mimi naamini kwamba unapokuwa unaacha Zile nguvu za giza, halafu ukaenda kumfuata Mungu 100%, bado unapata matumaini makubwa sana. Yaani unapata matumaini makubwa sana. Maana mimi nilikuwa siamini, yaani nilikuwa siamini kabisa. Yaani nilikuwa naambiwa, yaani nasema kama wewe, mwanamke anasema kama wewe, yaani wewe, yaani kusali tu yaani unapata kazi, yaani ukija kitu hapana, huwezi. Nilichokifanya mimi nasema hivi, yaani mimi najitoa moja kwa moja, yaani daima kabisa. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema hivi, yaani niite, yaani niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Basi nikaamua kweli, yaani nijitoe wakfu kweli kweli yani. Na kichwa kutokea saa hizi hapa saa hizi ninahitajika niende Morogoro. Alikuwa anahitaji tajiri niende leo. Sasa sijajua, nafikiri Mungu akinijalia zaidi na inaweza amini mchana wa leo naweza nikaondoka au kesho asubuhi sana naweza nikaondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kwa majina yangu naitwa Stella Paulo, natokea Mwime ya Idini. Namshukuru Mungu. Ilikuwa Ijumaa, nilitoka nyumbani nikaja hapa kanisani, nilikuwa najisikia kizunguzungu, yani sielewi, kichwa hakiumi, lakini najisikia kizunguzungu. Nikaja hapa, baba akaniombea, nikarudi nyumbani. Nimeshinda jana nikaondoka asubuhi nikaenda kazini kwangu. Nikafika, yani ile nafanya kazi na hisi kizunguzungu na dondoka, yani nikawa namwambia tu Mungu, Mungu naomba unisaidie, maana nafanya kazi ya watu hapa, naweza nikamwaga hata benki humu kwenye kalo ikaa shida. Lakini Mungu alionekana, nilifanya kazi yangu vizuri, baadaye nikaondoka nikarudi nyumbani. Ila usiku nikawa natafakari, kwa nini nasikia kizunguzungu au ndo wale mboya wadogo wadogo wale. Nikaanza kumshirikisha Mungu, Mungu naomba unisaidie. Nimeamka asubuhi saa 11, nikasema nataka niende kanisani nikamshukuru Mungu. Kwa kweli nimekuja hapa nilikuwa bado najisikia sikia, lakini kutokana na ibada ya leo namshukuru Mungu, najisikia vizuri sasa hivi, yani niko vizuri. Amina, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agnes Ayubu, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninao sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa maajabu makuu aliyoweza kunitendea na kunifanyia pia, na kila itwapo leo ananipa afya njema, ananinua juu zaidi na juu. Nilikuwa chini, lakini Mungu kaweza kuniweka juu. Nilikuwa siwezi, lakini Mungu ameniwezesha, maana yeye ni Mungu anayetosheleza, nami ameshanitosheleza, na nazidi kumtukuza yeye kwa matendo yake makuu katika maisha yangu na katika familia yangu. Ilikuwa ni wiki iliyopita, mamangu aliugua jino. Alipougua jino, akaanza kutumia dawa pasipo kwenda kwa daktari. Akawa anaweka zile diclofenac, akawa anaweka ndani ya jino. Kaweka, mwisho wa siku jino likawa linazidi tu kuuma. Lilipozidi kuuma, akaja mama mwenye nyumba akamwambia jino linauma ndio. Akamwambia weka limao, sijui akamwambia weke na nini. Lile jino lilipona. Lilipopona usiku wakati amelala likaanza, akasikia yani kama vile anavutwa ndani ya shavu. Baadaye tumeamka asubuhi, anatuambia yani usiku sijalala kabisa, kwa sababu yani najisikia maumivu hapo, unaona pamevimba, na kwa wiki ngapi kwa pamevimba pembeni ya shavu, yani chini ya hichi kiwiko. Basi nikamwambia mama, hizi dawa za kuwa umezotumia sana zimekuletea madhara. Akawa tu yani mtu wa kulia, na mimi mwenyewe nikiangalia ndo mamangu ninayemtegemea, nikawa naumia sana moyoni, nikawa sina amani. Lakini ilikuwa siku hiyo usiku, ilikuwa siku ya Jumatano, akawa anaendelea tu vizuri. Tukaamka Jumapili, Alhamisi, Ijumaa tukawa tumekuja hapa madhabahuni, akaombewa mamangu. Ilikuwa siku ya Jumapili. Tulipotoka ile Jumapili tumeombewa, usiku tumefika, mama akawa analia, anatuambia wanangu, mimi nawaacha. Na mimi nikawa nalia, nikasema ukitutisha leo nadhani sisi tutaacha kulia. Nikawa namwambia wewe mama, si umeokoka muda mrefu, kwa nini usiwe na imani kwamba umeshapona na umeombewa madhabahuni na baba akashakuwekea mkono, kwa nini unatutisha sisi? Kikweli yani nilishindwa kuvumilia, yani nikawa nalia, wadogo zangu wote wanalia. Nikawa nimechukua simu nikampigia baba. Sasa ile Hospitali. Tulifika pale akawa kwa maana usaha ulikuwa umevimba, akawa ametolewa ule usaha na lile jino akawa ametolewa. Tumerudi nyumbani, hali ilikuwa nzuri kidogo, yani mchana ilikuwa nzuri, lakini usiku akaanza tena kusumbuka, yani analia, usaha unamwagika wenyewe tu, unamwagika wenyewe, karibia kikombe kizima usaha unatoka. Mama akawa anasema yani mimi jamani sijui nitapona. Nikamwambia mama, wewe umeshaokoka jamani, mbona unakuwa hivyo? Kwa hiyo nikawa akisema hivyo naambia wewe una imani kabisa na yani umeokoka muda mrefu, kwa hiyo uko na imani kwamba hujapona. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nilikuja hapa ibadani, nimesali tu vizuri. Kabla sijaja nimetoka kibandani kwangu nikawa nimeenda nyumbani. Nikafika nikamuuliza mama, unaendeleaje? Akaniambia yani mimi mwenyewe nashangaa. Nikamwambia nini? Yaani huwezi amini, usaha umetoka karibia wote, yani hapa najisikia afadhali. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe, na mimi nimeshapona kabisa. Hapo ndo mwanzo wa kupona, maana limejipasua lenyewe. Kwa hiyo nimetoka pale, hali ikawa nzuri, lakini yani akawa anasema maumivu anasikia makali, lakini mpaka sasa mama yangu japokuwa kula bado ni kwa shida, maana zile taya hazina nguvu za, yani hawezi kutafuna, ni kunywa juisi au maziwa au uji, chakula hakipiti ndani ya koo. Lakini namshukuru Mungu ameponya mamangu mpaka kufikia hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nami namshukuru tena Mungu amezidi kunitetea. Ilikuwa ni mwezi wa tatu niliumwa kichwa, nikawa nasikia utosini panabonyea. Nikawa nimeenda ofisini kwa baba nikamueleza, baba akaniambia utakoma, umeshalogwa. Nikamwambia mimi sijalogwa baba. Kwa hiyo akaniambia umeshapokea uponyaji. Alinipaka tu hapa mafuta kwenye utosi. Nilifika nyumbani nikawa nabonyeza hivi paka hapabonyezeki. Baba nikamwambia nishapona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu anazidi kunitetea. Na pia namshukuru Mungu, mdogo wangu Zakayo alikuwa ashashindikana na shule, alikuwa anafeli sana, yani sana. Ukimwambia soma hajishughulishi. Namwambia wewe ukafaulu, ndio unamuomba Mungu, lakini wewe ukavuka nani pasipo kusoma. Namshukuru Mungu, mdogo wangu Zakayo alinisikiliza mpaka sasa anajisomea. Kiukweli amenitia moyo, amefaulu masomo yake vizuri, kila akifanya mtihani namkagua, mpaka sasa anaendelea vizuri, na dogo zangu wote tuko wazima. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu maana Mungu ndio mweza wa yote. Ukimtegemea yeye hakuna anayeweza zaidi yake, na akisema ndio, hapana kusema hapana hata mmoja. Na Mungu yuko juu yetu, hakuna ambaye atakuwa juu zaidi ya Mungu. Jina lake libarikiwe.
Nikamwambia mama, mi mama nasikia maeneo ya huku Kahama kuna maisha, nasikia kuna watu wanatafuta hela huko, hela ipo. Nikamwambia tunaweza tukajichanga changa, nikafika hapo Kahama. Aya, ndo nikafika hapo tukajichanga changa kidogo, tukaomba wajomba nini, wakatusaidia hela, ndo nikafika hapo Kahama. Nimefika pale maeneo ya Kariakoo pale Kahama, nimefika sina hela ya chumba, sina hela yoyote ile, niko hapo tu hapo. Nimefika maeneo ya saa 4 usiku. Sasa ile nazunguka zunguka naangalia bora nitafute ka chocho fulani hivi nijiegeshe hapo ifike asubuhi. Nikasema kwa nini sianze usiku huu huu, nikaanza kuulizia kazi. Nikafika hoteli fulani hivi, hoteli kidogo kidogo, alikuwepo mama mmoja. Nikawauliza, mama, kuna kazi yoyote ile? Yule mama aliniangalia akanikazia macho sana, anaitwa Mama Sabra pale karibu na car wash. Akanikazia macho sana, akaniangalia, akasema wewe unatafuta kazi gani? Nikamwambia mimi natafuta kazi yoyote ile. Akaniuliza umetokea wapi? Nikamwambia Ngarenaro Arusha pale. Unaitwa nani? Nikamwambia Brian. Sasa akaniangalia akasema, hivi wewe kaka, kweli wewe unavyofanana hivi ni wakukubali unatafuta kazi ya hoteli kweli? Sasa hoteli utafanya kazi gani? Nikasema yoyote ile, hata kama kuosha vyombo, hata kama kufanya nini, lakini mimi nilikuwa nataka tu nikae hapo hotelini nijiegeshe nikiwa nafuatilia kazi ambazo ni nzuri nzuri. Yule mama aliniangalia kwa huruma sana, akasema una pa kulala? Nikamwambia sina. Akasema basi njoo, mi hapa hotelini kwangu sina kazi, ila nitakusaidia pa kulala. Akaniambia kuna kijana mmoja naye anatafuta maisha, ngoja nipige simu nimtafute, mwe mnakaa wote muda huo ukiwa unatafuta kazi. Nikamwambia sawa mama.
Mungu hilo swali la kwanza ambalo nilikuwa najiuliza nitalala wapi, hilo akawa amelijibu. Nikawa nimepata pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimekaa na yule kaka siku ya kwanza, nikazunguka humo Kahama nzima, natafuta kazi, natafuta kazi. Sasa nikajiuliza kweli kazi nitaanzia wapi? Si yule mama aliniambia huko ukitaka kutafuta kazi mpaka uwe na mwenyeji, huwezi kuenda kwenye makazi makubwa makubwa ambayo hayo unayataka. Maana nilikuwa nimeshamuelewesha kila kitu nilivyosoma na nini. Akasema mpaka uwe na mwenyeji ambaye atakusaidia kupata kazi, mtu hawezi kuajiri wakati hakujui. Nikasema hapa ni ngumu kabisa. Ndio nikasema ngoja nifike hapo kaosh niangalie kama nitakuwa naosha magari. Nikafika pale, namwambia huyo kaka yule meneja wa pale, nikamwambia kaka, natafuta kazi. Naye akaniangalia sana, akasema natafuta kazi? Nikasema ndio. Akasema ushawahi kuosha magari sehemu yoyote ile? Nikamwambia hapana. Mapikipiki? Nikamwambia hapana. Akasema sasa wewe kazi hapa hamna kabisa. Nikawa nimekata tamaa ile, naondoka hivi. Akasema we dogo njoo tena. Nikaenda, akaniuliza umetokea wapi? Nikamwambia Arusha. Akasema kumbe wa Arusha, Arusha huko ni kwetu. Sasa basi dogo langu njoo hapa, unatafuta una dakia dakia mapikipiki hapa, unaosha unapata hela. Nikasema sawa. Hiyo swali la pili la kuwa nimepata vihela kidogo vya kupata namna ya kula, Mungu akawa amenisaidia hivyo na yenyewe. Sasa ile ninakaa hapo kaosh, lakini nazidi kutafuta kazi nzuri nzuri ambazo mimi natafuta kazi ambayo itanisaidia mimi na mama yangu. Basi yule mama Sabra ambaye alinipokea siku ile akaniambia, mdogo wangu, kuna sehemu, kuna tajiri fulani pale, uhakika wa kazi kulingana na ulivyosoma unaweza ukapata, anaitwa Emili, hapa pembeni ya Kariakoo na duka fulani hivi kubwa. Basi nikawa nimeenda na yule mama Sabra, tukafika tukamwambia Emili, akamuelewesha kila kitu. Yule Emili akanioji maswali, unatokea wapi, unaitwa nani, umesoma kiwango gani? Basi nikawa nimemwambia kila kitu, akasema njoo kesho. Nikaenda kesho yake hiyo, nimefika, akasema sasa mdogo wangu, mimi siwezi yaani kazi hapa zipo, ndio kweli kazi zipo, lakini siwezi nikakupa kazi hivi hivi, inabidi ni kuassess, niangalie performance yako katika maisha yako ikoje, nijue unakaa wapi, unajihusishaje kimaisha, unafanya nini. Basi akasema uje kesho kutwa. Nikatulia siku ya kwanza hiyo, kesho kutwa ilipofika nikaondoka tena nikafika. Nimefika akasema sasa mambo yote nimeshayangalia, lakini bado sijalizika na wewe kidogo, maana yani sikujuijui, bado hukuja na mwenyeji. Kwa mfano ukaniibia kitu hapa, naweza nikamkamata nani? Sasa akasema sasa, lakini kwa sababu mama Sabra alikuja na wewe, naweza nikakusaidia. Sasa cha kufanya unipe wiki moja, hiyo wiki nitakaa na hao wenzangu tukujadili, tuone namna ya kukupa kazi. Akasema kwa hiyo Jumatatu uje, nitakupa jibu ndio au hapana, ambayo hiyo Jumatatu ni kesho sasa. Kwa hiyo jana usiku nikasikia mchungaji pale kwenye redio anapokea simu za watu, nilikuwa nimewasha kisimu cha huyo kaka tunayekaa wote. Nikawa nasikia mchungaji anapokea watu, wanamwambia shida zao, akawa anamwambia njoo kesho kanisani. Jana usiku sikubahatika kuongea naye, muda ukawa umeisha. Leo asubuhi ndio nilipiga, akaniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia unatokea wapi? Nikasema nakaa hapa Mungula. Akasema njoo hapa Shunu, sijui ameniambia Shunu, sijui kitu kama hicho. Akasema njoo hapa kanisani utaombewa. Sasa mimi mambo ya kanisani kidogo nilikuwa sijui, yani leo ndo mara ya kwanza nakanyaga kanisani tangu nizaliwe, yani ndo kitu kama hicho wake sijui, utotoni mwangu sijawahi kukanyaga kanisani. Na hapa nashangaa yani kuona watu wengi wa namna hii wako mbele yangu, niko mbele yao naongea, yani nasikia sijiamini kidogo.
Yaani mambo ya kanisa, yani tangu utotoni mwangu sijui kabisa. Hata hii salamu ya Bwana Yesu asifiwe nimesikia tu mchungaji anamwambia baba hapa mbele. Kwa hiyo lakini nilivyosikia mchungaji jana usiku anaambia watu matatizo yao, nikamwambia huyo kaka tunaye kawaida, nikasema lakini kwa nini mimi nisiende hata kanisani? Yule kaka akawa amenicheka, naye ni Muislamu pale, akawa amenicheka akasema sasa kanisani kufanya nini? Nikawa nimemkaushia, lakini ile nimelala naye nikasikia kama kichwani nawaza hivi, yani kama mtu fulani ananiambia kichwani, wewe fulani, lakini akasema au hata dhambi zako kama ndo zinasababisha nuksi katika maisha yako, kwa nini usiende kanisani tu na wewe ukajua hapo Mungu bora, yani ukajua hata sala, yani hapa nilipo hata sijui kusali, sijui kitu chochote, mambo ya kanisani sielewi kabisa, yani niko tofauti na watu wengine. Nikasema lakini yani ile nachukuliwa na usingizi, nikasema haki ya Mungu, kesho naenda kanisani kuokoka. Nikasema kesho naenda kanisani kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema mimi kesho naokoka. Nikasema kesho kabisa lazima niokoke, niongoze sala ya toba, niungame dhambi zangu kabisa, yani ili na mimi niweze kufanikiwa katika maisha. Maana ile sauti niambia, yawezekana hata dhambi zako hizo ndio zinaleta nuksi katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nimekuja kuokoka, namshukuru Mungu kabisa kwa sababu amenipa pa kulala, vihela vya kula ninavipata. Mungu ashukuriwe.